Hatua ya kufukua kaburi hilo ni utekelezaji wa agizo la mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro baada ya watoto hao kufungua kesi ya kutaka mwili wa baba yao mzazi kufanyiwa uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo hicho. Wanafamilia hao walifika kijijini hapo wakiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa ajili ya kusimamia zoezi la ufukuaji wa mwili.
Ndugu wa upande wa baba, kina babu na baba wadogo, walitufukuza kwa mapanga, wakasema kwamba hatutakiwi kuwepo msibani, tuondoke. Tulipouliza sababu, hawana sababu ya msingi. Tulipoomba msaada wa polisi kuja hapa, na bado still wakawa wameendelea kutukatalia na kusema kwamba tuondoke. Lakini pia tulipohoji chanzo cha marehemu kufariki, wakawa hawana sababu ya msingi. Mara wanasema kwamba alikuwa anaumwa kansa ya koo, mara alikuwa sio na vidonda vya tumbo, mara sio alikuwa anatoka damu masikioni, puani, sehemu zile ambazo zilikuwa wazi. Kwa hiyo ikapelekea na sisi kuingia wasiwasi. Hata tulipoomba basi vile vyeti vya hospitali, walisema kwamba daktari aliwaambia wazike kwanza, alafu hivyo vyeti ndio vitafuata baadaye, kitu ambacho kilitupa wasiwasi.
Kwa mujibu wa mke wa marehemu Julietha Majaliwa, amesema mara ya mwisho kuwasiliana na marehemu mumewe Stanford walikuwa nyumbani kwao jijini Dar es Salaam.
Mimi sijui kwa sababu alipoondoka alikuwa mzima. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na daktari apime ni kitu gani kimemuua mume wangu. Sikia uchungu mkubwa sana, sina uwezo tu wa kufanya, kwa sababu ni tukio ambalo kwanza katika maisha yangu ndio mara ya kwanza tangu nipate akili, ndio mara yangu ya kwanza, na hatimaye hata mimi mwenyewe limenifanya nisiwe sawa na watoto wangu, kuathirika kisaikolojia pia. Kisamkasa tu ni pale walipotukataza kusianga.
Kwa upande wake, mjomba wa marehemu Bwana Mlinga Alfaxad amesema watoto wa marehemu na mama yao walimtelekeza marehemu wakati anaumwa.
Hatukuwa na sababu ya kwenda kuambia, kwa sababu tayari hata kumuuguza ndugu yao, baba yao, mama yao, mama hakuna hata siku moja. Lakini taarifa imetoka kutoka Dar es Salaam kwa watu wengine, kwa sababu ndugu zetu wengine wako Dar es Salaam, dada zetu, wadogo zetu wako Dar es Salaam, njoo mchukue huyu anaua.
Naye daktari aliyechukua vipimo vya marehemu Stanford kwa ajili ya kupeleka sampuli kwa mkemia mkuu wa serikali Dr. George Mkoba anaweka wazi juu ya sampuli zilizotoka kwenye mwili huo.
Tulichokifanya hapo, baada ya kuitika wito wa polisi, tumekuja kutoa sampuli kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu kwa ajili ya uchunguzi, kusubiri ndio watakaotoa uthibitisho kwamba kifo kimetokana na nini.
Kwa mujibu wa ndugu wa marehemu Mzee Stanford Gombo, alifariki dunia Novemba 11 mwaka huu kijijini hapo baada ya kuugua kwa muda mrefu.